Wewe baba Raila Odinga, Wakenya bado wamekutarajia. Usifanye mistake kusapoti Kasongo. Mjinga, takataka, kipara kubwa, come and arrest me. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, mzaliwa wa Kakamega County, Matungu constituency, Morera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA pale nyumbani. Mr. Speaker, siasa ya Kenya saa hii ni ngumu, na mimi kama Nuru Okanga naambia wanabunge leo, siasa hakuna kitu haiwezekani kwa siasa, kila kitu inawezekana. Na Mr. Speaker, wewe nani, shida yenu ni nini? Mr. Speaker, siasa yetu ya Kenya every time, every year inapanda inashuka, inapanda inashuka. Saa hii siasa iko na temperature ya hali ya juu, kwa sababu Ruto ametegemea Raila kuongoza nchi. Wakenya wametegemea Raila kuokoa nchi. Sasa Raila ako huku hivi, ajui aende kwa Wakenya, ajui aende kwa Ruto. Na Raila ni mjanja. Raila jana alisema hao hawafati mtu kiholela holela, hawezi raruka juu ya mtu mmoja. Ile kitu imeonekana wazi. Raila toka kwa Ruto kabisa. Ukitaka kutengeneza legacy mzuri, uwache historia Kenya, usisupport Ruto. Wewe ni bilionea already. Raila, wewe ni bilionea. Ni nini unaenda Ruto akupee nini hiyo? Kama mimi nimekataa Ruto, na mimi hata sio, mimi sio ya maelfu, mimi ni mia moja mia moja, eh? Na baba Raila Odinga ni bilionea, ameunda pesa. Wewe baba Raila Odinga, Wakenya bado wamekutarajia. Usifanye mistake kusapoti Kasongo. Kasongo is the must aende nyumbani, na Kasongo ametuchokesha. Vijana wetu wameuliwa, wamama wengi wamewachwa bila wazee, wazee wamewachwa bila wamama, wasichana wadogo wa university, mzazi amelipa school fees mwaka ya mwisho, mtoto amekuwa abduction, ameuliwa, matiti yake imeuzwa, kidney imeuzwa, sehemu nyeti imeuzwa. Tuko na shida hii Kenya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sehemu nyeti ya wanaume na wanawake inauzwa, kwa nini wanakatakata wanawake vipande vipande? Mtu amekata mtu ameweka kwa bag, kwa mgongo, anatembea na ana stress. Hiyo sehemu nyeti wanaonyesha imeenda wapi? Mheshimiwa Raila Odinga, piga hesabu yako, rudi chini, kaa kwa calculator, tengeneza movement ama coalition ili tapeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya Ruto, mimi kama Nuru Okanga, hata niamuka asubuhi, Mungu aniambie ukisupport Ruto utakaa miaka 200, usiposupport Ruto unakufa saa hii. Naambia Mungu niue saa hii. Hey, aniue saa hii kuliko kukaa kwa government ambayo watu wangu wanapata mateso. Education imekuwa shida, afya imekuwa shida, kuzaa imekuwa shida, pia kupatiana mimba imekuwa shida. Kwa sababu ya nani? William Samoei Ruto. Wakati wa Uhuru wewe ulikuwa unapea mimba, bibi akizaa anarudi na pension na tawe. Saa hii wamama wengi wameenda shindano, maalways zimepanda. Zile vitu za wamama zinaitwa aje? Pads ama sodo, eh? Sodo.
Tena iko na jina ingine?
Eh, pads ama sodo zimepanda.
Oi.
So Mheshimiwa Raila Odinga, Kenya wanakupenda. Na jana ulikuwa Busia na ukaongea mzuri. Mimi nataka nikuambie kama Nuru Okanga, kijana yako kutoka bunge ya Jacaranda, tumeng'ang'ana. Na kwa hiyo ODM, Mr. Speaker, kuna makateli. ODM kuna makateli, wakora, wezi, wakina Kasamuel. Kasamuel amekuwa juzi tu broker, amepita mlango wa nyuma juzi. Hata Kasamuel ananishinda tu kwa kizungu, lakini akipewa platform, nipewa platform hawezi nitoa. Kwani kizungu inapeleka wapi mtu? Kizungu inapeleka wapi mtu? Sisi tumeongea kwa hii bunge miaka enda rudi, tangu election iishe, tukaenda Supreme Court, nikalia pale, nikafanya kila kitu, karibu nitembee uchi. Hakuna kitu ODM wanafanya. Kasamuel ametoka msituni, kazi yake ni kubadilisha masuti kama malaya. Mimi nataka niambie Raila Odinga, wale watu wanafanya unaanguka kura na wale watu wanakupoteza ni wabunge hapo kwa ODM. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie Waititu, na hii kesi ya Waititu mwenye anasukuma ni huyu mjinga huyu Kabogo. Kabogo ndiye amesimamia madawa ya kulevya hii Kenya. Kabogo. Na mimi siogopi kuongea kwa sababu nani ngoja hapo. Natoa point ya maana sana. Kabogo ndiye amesimamia hii Kenya madawa ya kulevya. Ukitaka bangi nenda kwa Kabogo. Ukitaka sindano ya kulewa nenda kwa Kabogo. Ukitaka Viagra, ile dawa, ile tembe ya kukulana kwa Kabogo. Si mnajua tembe ya kufinyana iko? Mwanaume kama hana nguvu ya kiume unameza tembe. Kabogo anauza. Leo hii Kabogo ndiye ameweka Waititu hapa Industrial. Mimi leo nimekuwa huko nikaona Waititu. Waititu afya yake iko mbaya, na itakuwa makosa sana. Kabogo ni Mkikuyu, Waititu ni Mkikuyu na anakula mwenzake. Tunaomba koti zetu za Kenya kutoka kwa jaji. Monday Waititu anaenda kotini, Waititu aachiliwe free. Watu wameiba pesa, wakina yule mbunge wa nyumbani Waluke, ile jambazi ya nyumbani inaitwa Waluke. Waluke ameiba pesa, Kidero ameiba pesa, wanatembea nje. Nataka koti zetu za Kenya ziachilie Waititu, imupatie kwa nyumba yake, sio kwa jela. Waseme government imeua Waititu. Ni makosa sana. Kabogo mjinga, takataka, kipara kubwa. Kama under arrest me Kabogo. Wewe sio kitu, unanishindia pesa, lakini akili mimi I'm very wise rather than you, Kabogo. I'm very wise. The Speaker, hii mwili unapoona hii mwili, mimi kama Nuru Okanga na nina maliza. Wewe umekuja saa hii uko na kelele kama mwanamke akiwa kwa mwezi. Wacha kelele. Hao watu wafupi wanakuanga na shida kwa nini? Wewe ni mfupi, akili yako ni fupi. Babu wewe. So nataka niombe Kabogo, tunaongea tukiwa na uchungu. Kabogo, usifanye ndugu yako akufie kwa seli kwa sababu ya interest yako. So Mr. Speaker, nikimaliza nataka niambie Ruto na ile timu ingine, baba, utatengeneza coalition mzuri. Wewe baba, mimi naomba for big respect, asisimame baba, asisimame, aunde team na atupe striker, yeye akuwe pale kama coach, kwa sababu hata akisimama bado Ruto ataiba. Tunataka sura ingine kama Matiang'i ama Kalonzo. But Kalonzo hajaionyesha interest, anataka president. Watu wanatembea, yeye amekaa Karen na mikutano kwa TV. Kwani TV inapiganga kura? TV inapiga kura. Hatunakuja Citizen Kuanalyze siasa. Ruto sahii ako Mombasa, anataja mabarabara yenye natoka Kakuma naenda Lowassa, naenda Lowassa iende Dandora, toke Dandora iende Kariobangi, itoke Kariobangi ikuje Soweto, ipite Jacaranda, ipite Musenza, iende Gikomba. Barabara zote Ruto anajua kwa majina. Na Kalonzo, yani Ruto alisomea uongo, yeye ni master wa uongo, ako na degree na PhD ya uongo. Saa hii ametoka kwa manyumba, ananemu barabara. Alienda Western, barabara ya Khwisero, ya Mumias, ya Kakamega, sijui ya wapi, sijui. Wana Ruto, don't be a liar, wacha uongo. Na sisi hatukuli uongo, tumechoka na kuimba ati nimepewa msemo ati kukiwa na nyege na kunyegezana. President anasema ati kunyege ni kunyegezana. President wanafika, president yuko serious. I rest my case.